Kikundi cha Mikoko Urithi Wetu hoye! Youth Climate Action Change hoye! Asanteni sana ndugu mkuu wa mradi wetu wa Unguja Ukuu, Asante. Mheshimiwa Sheha wa shehia yetu, mratibu wa mradi ndugu yetu Male, viongozi na vijana wangu ambao mmefika hapa, uzalendo wetu, taifa letu, lakini na muhusika mkuu ambaye ni mwalimu na mwenyekiti wa mradi huu, naye mzee wetu, kwa sababu wazee wanasema isokongwe haivushi. Bila kuwa na wazee katika mambo yetu, mambo hayaendi. Lakini wazee wetu akina mama na akina baba, kwa umoja wetu, habarini za saizi, vijana pamoja na wana michezo, oye! Muko sawa? Haya, asanteni sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukaweza kufika leo katika kijiji cha Unguja Ukuu. Tumefika hapa kwa lengo la kuja kuangalia wanakikundi wenzetu ambao kwa siku ya leo wao wamekuwa tayari katika vikundi 9 kuja kuanza uzinduzi wa shughuli zetu za kupanda miti pamoja na kukuza mikoko katika maeneo yetu. Tujipongeze kuwa sisi ni wa kwanza katika uzinduzi. Ndugu zangu, suala hili la kutengeneza mazingira lilikuja na masharti kwanza kwamba lifanyike katika mkoa wa Mjini na Magharibi. Tukasema sawa, tunapokea. Tulikusanyana na wenzetu na hatimaye tukaja tukakaa vikao vyetu, lakini tukasema ili tuweze kupata ufanisi wa shughuli yetu ni lazima tutoke nje ya mji vile vile. Kwa hiyo tukaamua kutoka nje ya mji kwa lengo la kuweza kukamilisha suala letu la uendelezaji wa mazingira katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Ndipo katika matangazo yetu tulipoyatoa, hatimaye kikundi hichi ambacho kinaongozwa na mwanamama huyu naye akaomba. Kusema kweli sisi ilikuwa hatumjui wala hatujui yuko wapi, lakini kwa sababu tuna utaratibu mzuri ambao tuliutengeneza, tuliweza kupata washiriki kutoka maeneo yote ya Zanzibar, ikiwemo kusini, kaskazini na mjini kwa mara ya kwanza. Awamu ya pili tunatarajia kwenda upande wa Pemba vile vile. Lakini baada ya vikundi 16 kujitokeza, kikundi hichi cha hapa Unguja Ukuu nacho kilikuwa ni miongoni mwa vikundi 9 vilivyoshinda katika ushindani wa vikundi 16 ambavyo vilikuwa ndo awali ya mwanzo waliokuwa wameanza. Tuwapongeze kikundi cha Unguja Ukuu kwa kuweza kuingia katika awamu hii ya kwanza. Na wale ambao walikuwa wamebaki wana matatizo ya hapa na pale, tulikwisha kutoa maelekezo wafahamishwe, waelekezwe ili awamu ya pili na wao waweze kuingia na hatimaye waweze kushinda na mambo yaweze kwenda vizuri kama ambavyo tumeanza leo katika eneo letu. Leo tumefika Unguja Ukuu. Tumefika hapa tukaanza na shamra shamra za kwanza kupanda mikoko. Mimi kwa upande wangu nimepanda mikoko kama 15 hivi leo. Na wengine wote kila mmoja akapanda mkoko na mikoko kwa namna yake, kwa staili ambayo mwenyewe alikuwa anafanya. Tujipongeze watu wa Unguja Ukuu kwa kupanda mikoko kwa wingi. Lakini pia tulikwenda kuangalia nasari za mikoko ambazo mlifanya kipindi cha wiki moja na mbili nyuma zilizopita. Nasari karibu 3 mpaka 5. Naona kwamba mmefanya vizuri. Hongereni sana katika hili. Lakini pia nilipata fursa ya kwenda kupanda mikoko na kuangalia mikoko ambayo imepandwa na viongozi wetu wakuu, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Lakini pia nilionyeshwa shamba la Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika eneo lake la mikoko. Dr. Hussein oye! Lakini pia nilipelekwa katika shamba la mikoko la makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mzee wetu Philip Isdori Mpango. Philip oye! Lakini pia nilikwenda kuona upandaji wa mikoko na shamba la mikoko lililosimamiwa na jina la Dr. Joseph Pombe Magufuli. Magufuli oye! Na mwisho bila kusahau, nilikwenda kuonyeshwa kitalu cha mzee wetu Dr. Ali Mohamed Shein. Dr. Ali Shein oye! Na maeneo mbalimbali nimeambiwa mpaka waziri mkuu yupo, kuna watu kutoka UNICEF, kuna watu kutoka maeneo mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Kusini vile vile, pamoja na watu wengine wote. Niwapongeze wote ambao wamesimamia suala la kupandisha mikoko katika maeneo yetu ya Unguja Ukuu. Lakini vijana ndio wacharikaji. Hebu nyosheni mikono mjipongeze wenyewe vijana kwa kazi kubwa mlioifanya. Lakini kazi hii haikamiliki bila ya watu wetu wa habari. Wanahabari wametusimamia, wakatutangaza, wakatuendeleza mpaka tukaweza kufika hapa. Hebu wanahabari nyosheni mikono na nyie. Mmeona eh? Sasa haya mambo, ukiwa mambo mnayaona yanang'ara tu na yanakwenda, hayaendi wenyewe. Mkiona vinang'ara ujue basi habari ndio hiyo. Mimi nitoe tena pongezi zangu kwa wana Unguja Ukuu kwa kukubali hili jambo na kuwaunga mkono kikundi hichi ambacho kimechukua dhamana hii ili kuweza kuendelea vizuri, na mambo ni imani yangu kwamba yatakuwa mazuri zaidi, kwa vile kuna mradi na vile vile na kikataa changu huku nitakuwa nafanya kazi ya kuja kutembea siku moja moja huku Unguja Ukuu ili niweze kuona mwendelezo wa ile kikataa nilichokabidhiwa na Bwana Sheha pamoja na mzee hapa. Tutahakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Kijana wetu mwingine ambaye tulikuwa tumemwacha lakini naye pia alikuwemo katika mambo haya, simama Bwana Mwinyi uonekane. Huyo ndo mratibu huyo. Kwa hiyo hili jambo lilikuwa lina watu, na jambo lolote linalosimamiwa na watu lazima liende vizuri. Mimi nikuombeni wana Unguja Ukuu, ule mradi ambao tumeuleta kwenu, kwa kweli tumeanza vizuri, tunaomba tuendeleze vizuri kwa mustakabali mpana wa maslahi yajayo katika nchi yetu. Na haya yote yanayofanywa ni juhudi zinazosimamiwa na Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tumpigie makofi Dr. Hussein. Yeye ni mwana mazingira nambari moja, kwa sababu bila ya jitihada zake tusingeweza kusimama sisi tukayafanya haya. Lakini kwa sababu yeye ndo mkuu wa mambo yote, tunashukuru kwamba tunakwenda vizuri. Niombe tu kwa wenzetu ambao tuko hapa pamoja, miaka mitano ya mwanzo ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imekwenda vizuri. Tumeweza kupatiwa mahospitali, tumepatiwa maskuli, tumepatiwa masoko, tumepatiwa na mambo mengine. Lakini na huku nanyi nasikia kwamba kuna daraja linakuja kwa Uzing'ambwa kule. Sasa hebu tumpongezeni Dr. Hussein kwa kazi nzuri anayoifanya. Na nikuulizeni, je, mtamuongezea tena Dr. Hussein aendelee miaka mitano mingine? Wanaomkubali Dr. Mwinyi aendelee miaka mitano tena wanyoshe mikono. Mwandishi watizame hao, mimi sijawaomba, wanasema wenyewe. Mmewaona eh? Dr. Samia vile vile atakayemuongezea miaka mitano mingine anyoshe mikono. Wanatosha hawatoshi? Wamefanya hawajafanya? Asanteni sana. Niwaombe tena kwa mara nyingine, tutunze mazingira yetu, tuendeleze kikundi chetu, tufanye mambo yetu kwa usafi na kwa umakini ili tuweze kuendelea na vikundi vyetu, na wale vikundi vingine ambavyo vitakuwa vipo, naomba msirudi nyuma.
Endelezeni kujipanga na mradi wa pili utakaokuja ambao unaanza mwezi wa Disemba muweze kuingia wengine, ili katika maeneo yetu tuweze kupata vikundi vingine vitakavyoweza kuendeleza mazingira na mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Baada ya maelekezo hayo, sasa nasema kwamba uzinduzi wa shughuli yetu hii ya kikundi hichi cha Kizimkazi cha kupanda mikoko nimezindua rasmi. Ni Unguja Ukuu. Kizimkazi kwa mama. Umeona eh? Kikundi hichi cha kupanda mikoko cha Unguja Ukuu, kikundi cha kupanda mikoko nimekizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.